Tukirejelea taarifa yetu kuu, wagonjwa wamo katika hatari kubwa zaidi kiafya kutokana na mvutano uliopo kati ya wauguzi na baraza la magavana ambalo limewataka wauguzi kurejea kazini mara moja. Haya yanajiri huku waziri wa leba Phyllis Kandie akiyataka makundi yanayohusika kujadiliana. Wagonjwa sita wamefariki huku mgomo huo ukiingia siku yake ya tatu. Cecilia Wakesho anaarifu.
Tangu kuanza kwa mgomo wa wauguzi Jumatatu wiki hii, vuta ni kuvute kati ya magavana, tume ya kutathmini mishahara na manesi imekuwa ikishuhudiwa, mahangaiko ya wagonjwa nayo yakizidi. Leo hii baraza la magavana likataja mgomo huo kuwa kinyume cha sheria, huku likitishia kuanza kuwaajiri wauguzi wapya iwapo hawatositisha mgomo huo.
The proposal by the Council and Senate has provisions for money allocated for negotiated salary adjustments for health workers to be shillings 10.3 billion. However, the proposed allocations are yet to be passed by both Chamber of Parliament. This means that county governments cannot afford any further increments to remuneration for health workers, even in the coming financial year, if this money is not provided for in the Division of Revenue Bill.
Hata hivyo, wauguzi hao wameshikilia msimamo kwamba mkataba wa makubaliano wa mwaka 2013 ulijadiliwa na wanasubiri posho yao.
The figure we know as the union in the CBA that we have negotiated and agreed is coming to a total of 7.25 billion per month, per year. If they are talking about 4 years, which is very strange because the government does not do a budget for 4 years. It only does a budget for 1 year.
Waziri wa Leba aliyekutana na wawakilishi wa magavana sawa na wale wauguzi sasa amezitaka pande zote mbili kuonyesha nia ya makubaliano kwenye kikao kitakachofanyika hapo kesho cha kutafuta suluhu.
According to the Nurses Union, they have concluded the negotiation and they want it to be signed. But according to the Council of Governors, they are yet to conclude because there is an issue of upgrade of the nurses. And whatever they will agree, that has to go to the SRC for it to receive a letter of no objection, for it to be called a CBA.
Cecilia.